Rais yule ambaye anaweza kukabiliana na hii tatizo si mwingine bali ni huyu mwanaume anaitwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu katika historia yake ana pesa, ana utajiri wa mabilioni. Ni kwa sababu alipokuwa makamu wa rais alitunza mali ya Wakenya, hakutaka kujilibilizia mapesa katika mfuko wake, mifukoni mwake.
Nafurahi sana leo umekuja na umepata bunge imejaa. Mheshimiwa Spika, hii kiti ya Gachagua inaotewa na watu wengi, na kuna jamaa mmoja aliongea mara moja na akanyamaza, na ni ule jamaa kupita katikati. Mheshimiwa Spika, hii kiti ya Gachagua, Gachagua alipoingia uongozi hakujua kazi ambaye anaenda kufanya. Number one, alisema yeye atakuwa askari wa kulinda Agwambo asiingie State House, na hakujua Agwambo Tibim, maana ya Tibim ni nini. Number 2, alipo bounce kwa Agwambo Tibim alienda Mount Kenya kumwaga pombe, na Mount Kenya biashara yao sana ni pombe. Hata kuna wakati wa mama wao walilalamika Tibim hakuna. Mheshimiwa Spika, mimi na support huyu Gachagua aende, Stephen Kalonzo Musyoka aingie hapo, na naomba Stephen Kalonzo Musyoka safari hii twakutetea uingie hapo, lakini usijengee Wakamba jela tena, uweke maji na barabara.
Thank you, thank you Mheshimiwa Spika. Thank you pia wale wabunge wako hapa. Si kwa vile hamna mahali pa kwenda, ila ni kwa sababu sisi kama wanabunge wa Changamwe tuko hapa ni kwa sababu ya kuchacha siasa za uhakiki na za utendeti. Na Mheshimiwa Spika, nikijitambulisha kwa majina, naitwa James Maingi Kimondiu aka Adui wa Ukabila Ufisadi. Mheshimiwa Spika, nataka niwe mfupi sana kwa sababu mada ya leo ni kama ile ya juzi na jana tu. Maana tunazunguka pale pale kuhusiana na Gachagua aende abaki, lakini nataka niseme kwamba Gachagua huyu haende asiende, lakini cha msingi kila kitu hufanyika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Spika, swala kuu ilikuwa ni je, Gachagua akienda pengine kupitia hii impeachment, iwapo Ruto atakwea Mlima Kenya kuenda kuwarai wale ndugu kura tena? Mheshimiwa Spika, the answer is big no. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, Central ama Mount Kenya already they have capital mbili. Capital ya kwanza ni watu wanao. Capital ya pili Lukasa Mbongo, pesa zipo. Sasa nafikiri Central, nashangaa anazungumza hapa anasema kwamba they can do without Central. Uongo mtupu. Hata opposition imekuwa ikifadhiliwa kipesa. Raila Amolo Odinga amejaribu kuwafilisi wale wa Kikuyu lakini akashindwa hivyo hivyo. Macharia amekuwa akimfadhili hela ndefu, communication anapewa media free, lakini Macharia mpaka leo hajafilisika. Kwa hivyo pale hela zimo, idadi ya namba ipo. Kwa hivyo hili litakuwa ni pigo kubwa sana kwa Daktari William Samoei Ruto iwapo ataasi Mlima Kenya. Lakini kwa vile sisi tunamwomba Mungu wa kweli, tunamwomba sana huo urafiki usambaratike kabisa. Yani wani wasambaratike, yani Ruto na Gachagua, yani ile jamii wasionane. Ili mradi tu manake sisi jamii ya Gema, nikisema Gema Mkamba yuko ndani, angalau tu watuunge mkono kwa mara ya kwanza Kalonzo Musyoka akombeo hii Kenya.
Yes, manake pale imefika sasa hivi Wakenya, nataka niwaambie, tumekuwa na test ya Moi tuliona, tukaja test ya Kibaki tukaiona, tukaja test ya Uhuru Muigai Kenyatta tukaiona. Sasa hivi tuna test ya Ruto. Wa Kenya wanalia saa asubuhi wanalia, saa 6 wa Kenya wanalia, jioni wanalia, na that's why tukitoka hapa my friend, kila mtu anaishi chini ya $1 kama sikosei, majority of Kenyans. Na si kwa sababu ati Kenya hamna hela, hela Kenya zimo kibao tu, lakini corruption ndiyo imekuwa janga kuu la kitaifa. Na rais yule ambaye anaweza kukabiliana na hili tatizo si mwingine bali ni huyu mwanaume anaitwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu katika historia yake ana pesa, ana utajiri wa mabilioni. Ni kwa sababu alipokuwa makamu wa rais alitunza mali ya Wakenya, hakutaka kujilibilizia mapesa katika mfuko wake, mfukoni mwake, hakutaka hilo. Na Kenya anataka kiongozi aliye mwadilifu kama Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Spika, nikiketi masuala ya Gachagua, wabunge mnakosea mahala pakubwa sana. Tumetumia pesa nyingi sana juzi kwa hii public participation. Serikali imetumia pesa, resources security ikaletwa, watu wakapewa 300, wengine 500. Na wakati nikizungumza, ukienda mahospitali mengi hamna madawa. Mheshimiwa Spika, wabunge wanajisahau mahali pamoja tu kwamba jukumu lao katika ile bunge ni kutengeneza sheria ambazo zinaweka Mkenya maisha yake kuwa mazuri. Mheshimiwa Spika, NGCDF inatolewa kwa maeneo bunge, hawaleti public participation. Wakenya tukaulizwa, je, Wakenya hii NGCDF inatufaa ama haitufai? Wakenya wakatoa maoni yao, lakini leo hii pesa zatumika ni kwa sababu tu Gachagua aende nyumbani. Ndio ataenda. What next? Ndio ataenda, mpelekeni nyumbani. Ni nani huyo mweupe kama pamba mkiweka pale kama deputy, Kenya itaenda vizuri? Hamna. Manyani ni yale yale, msitu tu ndio tofauti tu, pote ya mbali. Mheshimiwa Spika, Kenya viko vitu muhimu vya kuzungumzia Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kuna mnyama anaitwa Shai. Tulijua kuna NHIF. Pakaja kwamba tuhuma kuna 104 billion zimepotea katika transaction ya hii kwenda kutoka NHIF kwenda SHA. SHA hospitali mpaka sasa hivi hazifanyi. Wagonjwa wanapata tabu. Wakina mama wajawazito hawawezi zaa kwa sababu kwa kitumia cha kifaa, ni kwa sababu ya kwamba SHA haitumiki. Mheshimiwa Spika, sasa hivi Kenya shida iliyopo si masuala ya impeachment kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi tunataka tuzungumze Mkenya atapata ajira vipi, Mkenya maisha yake yatakuwa chini namna gani. Mheshimiwa Spika, nashuku sana. Na maliza nikishuku kwamba huyu Raila Amolo Odinga sijui shida iko wapi. Alikuja kwa Uhuru Kenyatta, Ruto akalia asubuhi mchana, akalia Ruto, akalia akalia, akalia akalia. Sasa hivi Raila Amolo Odinga amekuja kwa Gachagua na Ruto. Gachagua analia kutoka asubuhi mpaka jioni. Surely jamani, what is wrong? I don't know, but all in all, wacha tuachie Mungu, lakini tujiulize Wakenya. Bahati mbaya Raila aenda aanguke kule AU. Mimi simwombei aanguke, lakini itokee matokeo Raila ameanguka. What next? What next for Raila Amolo Odinga? That's my worry. But all in all, Speaker, na keti nikiwaomba nyinyi, nikiwaomba ndugu zanguni hapa na Wakenya ambao mnaona hii video, this is the right time tujaribu Daktari Stephen Kalonzo Musyoka. Miaka 5 tosha. Tumjaribu 2027, ikishindikana akipita tumpe miaka 3. Kama haendi vizuri tuandamane tumtoe, lakini kwa vile atajua ni mzuri ataongoza vizuri. Shukran. Thank you. Thank you.